Papa, mambo.
Ah,
Papa, habari.
Mzuri sana hii yani.
Ah, nimekuona tu unachambua chambua hapa.
Eh, ninachambua. Unajua sasa maisha siku hizi na hii umri yetu yafaa tuchambue. Tu sharpen up our mind ama hukuenda shule?
Hapana, papa, unajua mtoto wa Furaha hapo.
Oh, huyu anaitanga Nasunguti.
Eh, wa Furaha.
Oh, eh.
Mtoto wa Furaha jana. Jana kitoka nilete makao. Makao kitoka
Ache sasa, ache tu sasa, ache tu.
Mtoto wa Furaha alikuja. Papa akakuja. Akapisha mlango.
Alafu ukamfungulia.
Papa, si mimi ni mtoto mzuri, nikafungua mlango. Papa, mtoto wa Furaha, nakwambia vitu alikuwa amevaa.
Eh.
Papa, nakwambia vitu alikuwa amevaa.
Amevaa ni akabuti.
Papa, mimi nikafungua mlango.
Ngoja kwanza, huwezi kuwa unaongea kama umesimama. Tonia! Tonia! Kata hiyo, leta hiyo kiti. Mzee mwenzangu akae. Bwana, unaweza kaa hapo sasa ukuje uniambie mambo yako nisikie. Kwa makabuti alafu.
Papa, mimi nikafungua mlango. Papa, mimi nikafungua mlango.
Ehe.
Kufungua mlango. Vitu ambavyo amevaa.
Ikafanyaje?
Papa, vitu ambavyo amevaa si vya kuongea.
Ulinyamaza tu.
Nilinyamaza.
Alafu?
Si nikaamua tu nikuje nikwambie.
He, mtoto ameharibika.
Mtoto wa Furaha huko hivyo hakuna. Hatuna mtoto.
Hayuko.
Hatuna mtoto.
Hayuko.
Hatuna mtoto sisi.
Aya, ngoja kwanza hiyo. Achana na wewe mtoto wa Mafura. Wacha nikwambie, hapa kwangu mambo imehaya. Mambo imehaya. Watoto wananisumbua. Kwanza kuna huyu mtoto mwenye ameleta kiti hapa anaitwa Tony. Mtoto amehaya tu. Anapendana sijui na kakichana kengine tu. Yaani mtoto ananiletea headache.
Mtoto anapendana, si nilimwona hiyo siku na kijana Wepukhulu. Wepukhulu huku chini. Sijui ni kwa miwa. Lakini niliwaona hapo kwa mtoni hapo.
Oh! Hapo kwa Nanjala na Sipundi hapo tu kwa kona penye kuna mtoto.
Hapo, kwa mtoto hapo kwa kona. Watoto wamesimama hapo.
Vaye?
Khabarera sina Mungu.
Ay, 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 ay. Sino si nakuambia, mimi hata nimeshindwa. Hii ni shefu wapi? Unaona hawa watoto? Nataka unisaidie jambo moja. Mimi nataka tu nipate watoto wakiwa wote pamoja. Ni maimu katasa na mtoto vari Chonde. Sasa nashanga, Chonde ndio nini? But mtoto tu aitwe ati siku hizi Chenisi. Chenisi kwangu ndo kusema nini? Hizo vitu mimi hapana nataka. Mimi nataka mtoto wangu kama ni kupata mtu wa kumwoa ni mtu tajiri. Si unajua mama yao alinitoroka kwa sababu mimi ni masikini. Sina hata siwezi leta ukali kwa meza. Sasa mi kenye nataka, tafuta tu mtu tajiri mwenye atakuja kutuokoa, alete mali mingi na pesa mingi. Ese nasi machisenti. Hiyo ndo mi nataka. Sasa mzee mwenzangu, ukipata watoto, si uko na simu?
Ndio.
Nipigie simu. Mimi nataka nipate huyo Chonde na ninamshika, nikishamshika, anaozea ndani. Na ninahakikisha.
Ni sawa.
Sawa. Sasa mzee, ewe, unaweza jipea tu shughuli uende hivi. Mimi nilikuwa nataka nisome someko. Ni sharpen up my mind. So unajua siku hizi pia sisi wasee yafaa tusome.
Na kwa busa.
Kwa busa. Sasa unaona, ikifika upande wa busa, unajua usiongee sana watoto wangu wajue mimi huwa nakunywa busa. Unajua nilidanganya watoto wangu mimi naendanga mkutano ya wasee wa kijiji. Narudi ninanuka hiyo vitu na wananiuliza nasema ni energy. Kwa sababu hawajui energy. Sasa kwa busa, mzee, unaona, nataka nikituma watoto soko na nakuja kwa busa. Unajua yafaa tupike korokoro kama tatu hivi.
Tatu.
Hizo tatu tu zinatutosha.
Kwa nani? Kumerokora.
Korokore. Sawa, sasa mzee, wacha mimi nisome. Wacha mimi nisome some, nitakuja, sawa? Haya, sawa, wewe tembea vizuri, tembea vizuri.
Sawa. Oh, uije za mapema na.
Sawa, sawa, mzee, sawa.